For the public consumption. Gin Man is here.
Ikiwa ni miaka 27 imekwisha kupita tangu Tupac Shakur afariki, Rick Ross ni miongoni mwa mastaa ambao anaona si sahihi sana kuendelea kuzungumziwa, na hili ameliweka wazi kupitia interview ambayo amefanywa na BET na host ambaye katika conversation ambazo alikuwa akizifanya, host huyo kumtolea mfano Jada ambaye hivi karibuni aliweka wazi kuwa licha kuwa anasumbuliwa na tatizo la alopecia ambalo ameamua kuliweka wazi, lakini miaka 90 kwenye urafiki wake pamoja na Tupac Shakur, Tupac enza uhai wake alikuwa akisumbuliwa na hilo tatizo, yani la kunyonyoka kwa nywele kichwani, na hivyo kuamua kuwa ananyoa kipara tu kama sehemu ya mtindo, lakini hapana, alikuwa anasumbuliwa na hilo tatizo na hakutaka jamii ama umma kufahamu hilo, kwani alikuwa I feel comfortable. So hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Jada kulizungumzia swala hilo, na katika hii conversation sasa Rick Ross alipokuwa akipatiwa story akasema kuwa inabidi Jada aache kabisa kumzungumzia Tupac na amwache apumzike kwa amani, yani rest in peace Tupac, yani apumzike, asizungumziwe tena katika masuala kama haya. Ni mtu ambaye tayari amekwisha kufariki muda mrefu tu, na kuna vitu ambavyo Jada anaweza kuvizungumzia, lakini amwache Tupac apumzike. Rick Ross kwenye mwendelezo wa maelezo yake akasema kwamba mtu amekwisha kufariki miaka 30 iliyopita huko, inabidi ungetuelezea story ambazo zinakuhusu wewe, umeolewa, zungumza kuhusu mumeo na mambo mengine ambayo yanakuhusu wewe na sio Tupac Shakur. Sikia hiki ambacho nakisema hapa Ross, na vipi unahisi hiki ambacho nakisema yupo sahihi? Hii hapa ni SnS Management.
But at the end of the day, come on, man. Come on, Jada. Let Tupac rest in peace. Let him. Come on. Alopecia. What he said? What she said he got alopecia.
Alopecia. But he did.
But tell me what that is.
So alopecia, but
But we ain't need to know that. Dog a legend. He been dead 30 years. Alopecia.
yeah, alopecia. But I know Albert Hughes, he recently talked about it, like how they were a juice and he had stress patches, which is like a form of alopecia, and like share his story of like why he cut his hair off.
Alopecia. She should have told us a real story.
You're right.
Talk about your husband, baby. You married him. Tell us how you fell walking down the carpet one time and we ain't know you ain't have on no panties or something.
Oh my.
Tell us, tell us, we don't, Pac gone. He got alopecia.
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 One time for everybody with alopecia, man.
There we go.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.